Nyua kina nani?
Damu nzito kuliko maji mwanangu. Nimepita nikaona nifike nijue anapokaa mjukuu wangu.
Leo ni siku ya kutoa hiyo mimba yako. Oh.
Mi bado najiuliza ni nani ambaye mwenye nguvu na uwezo wa kunyamazisha watu hawa? Muna. Muna. Muna.
Muna.
Ingia.
We nani tena?
Naitwa Dominic. Nilikuja hapa kumwona Muna, lakini nimekuta mazingira ambayo yananipa ukakasi kidogo.
Dominic. Ili jina sio geni masikioni mwangu. Nakumbuka Muna alishawahi kuniambia kuhusu Dominic. Kumbe ni wewe. Haya. Na umekuja kuianzisha, maana huko asubuhi kulikuwa kuna ugomvi.
Ugomvi gani tena?
Mimi nilikuwa zangu ndani asubuhi. Nikasikia Muna anapiga makelele. Nakuja kumwangalia, nagonga mlango hakuna anayefungua. Baadaye katoka kijana hivi mtanashati, amepanda juu kidogo, kafungua mlango. Nikamuuliza, humo kuna nini mbona nasikia makelele? Kaniambia hamna shida, mimi na mwenzangu tulikuwa tuna tofauti kidogo, kwa tumeongea imeisha. Lakini kwa haraka haraka Muna na yule ni wapenzi, kwa sababu aliniambia ugomvi wao mkubwa ilikuwa ni kuhusu mimba ya Muna. Kwa mimi nikaona sina haja ya kuendelea kubaki, nikaondoka.
Ah, okay. Basi sawa. Muna akirejea nadhani utamwambia tu kwamba Dominic alikuja kumuulizia. Asante.
Haya, sawa, nitamwambia.
Safi.
Kumbe ni wewe.
Yeah, it's me.
Kumbe ulivyokuja asubuhi ndo ni yako ilikuwa ni.
Kazi yangu leo ilikuwa ni kuhakikisha huo ujinga wako hauzai matatizo.
Lakini mimi sina dhamira mbaya.
Hata mimi pia sina dhamira mbaya, lakini katika familia yangu siwezi kuruhusu watoto wazaliwe kiholela kama kuku wa mtaani. Huyo mtoto uliyembeba tumboni hayupo kwenye utaratibu, na kamwe hata siku moja kitu chochote ambacho hakipo kwenye mpango wangu siwezi kuruhusu kikaishi.
Lakini huyu mtoto ni wa Dominic.
Muna, unadhani Dominic anaweza kuzalisha kila mwanamke anayekutana naye mtaani? No, thank you. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Listen to me. Hata siku moja siwezi kuruhusu kahaba wa mtaani aweze kunitengenezea mrithi wa mali zangu.
Una haki ya kunidhihaki mimi na mtoto wangu. Wewe ni nani kwanza kupanga maisha mtoto wangu? Eh?
Ah, unataka kujua mimi ni nani? Mimi ni mama wa Dominic ambaye ninalinda kila kitu alichonacho Dominic. Hiyo ni dawa ya kutoa mimba na hiyo ni pedi, najua utahitaji tu. Sasa una machaguo mawili: utoe hiyo mimba kwa hiari yako au niwakabidhi vijana wa kule nyama.
Sikujua kama wewe ni mnyama kiasi hichi.
Siku zote wanyama huwa wanalinda watoto wao kwa makucha na meno. Sasa kazi kwako, kazi kwako.
Nakuja.
Sonia, kuna nini?
Naruhusiwa kuingia?
Kufanya nini?
Nina mazungumzo mafupi lakini nyeti.
Yanahusiana na nini?
Yanahusiana na usalama wako na maslahi yako dhidi ya hii nyumba. Chukua usome.
Sonia, usiniambie Nina ana mimba.
Ndiyo, na ni ya Dominic.
What?
Huo ndio ukweli.
Lakini Dominic alisema
Najua alichosema.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini umeniletea hili?
Kwa sababu unapaswa kujua ukweli.
Au ni trick zako unataka kurudiana na Dominic?
Ingekuwa ni trick, ningeamua kumfuata yeye wa kwanza. Ila nimeamua kukufuata wewe kwanza.
Na Nina yuko wapi? Nataka ajue kwamba najua ukweli.
Cool. Sijakwambia hivi ili uanze kupanic. Nimekwambia hivi ili ujue ukweli na ujue wapi pa kusimama.
Mama, tumbo linauma. Mama, nisaidie.
Muna, nadhani ungetakiwa kuwa makini toka mwanzo kabla ya kupanua hayo mapaja yako.
Mimi naumia. Naomba nisaidie.
Hakikisheni anatumia dawa zote vizuri. Tunaelewana eh?
Sawa madam.
Baada ya siku 3 daktari atakuja kumsafisha. Sitaki mfanye makosa yoyote. Hii sio zawadi yenu. Hili ni tatizo ambalo linatakiwa kutatulika. Mmenielewa?
Ndio madam. Tumekuelewa.
Mama, nisaidie. Mimi nakufa.
Kuna kitu naona kabisa kiko sawa.
Kitu gani hicho?
Kuna kitu hakiko sawa kuhusiana na ujauzito wa Nina.
Kitu gani?
Kwa nini mama yake Dominic hataki ujauzito ujulikane? Yaani hataki Dominic ajue.
Mimi nafikiri kwa sababu wewe upo hapa ndani.
Hapana. Mama Dominic mimi bado hajanikubali kutoka moyoni. Na kwa ninavyomjua, hiyo mimba angeitumia kama fimbo ya kunichapia.
Upo sahihi Brina.
Sonia, hebu jaribu kufikiria kwa umakini. Nina ana mimba. Wewe unajua, mimi najua. Ambaye hataki ujauzito ujulikane ni nani?
Ni Mama Dominic.
Hapo ndo logic inapovunjika. Kwa sababu kama hii mimba ingekuwa ni ya Dominic, lazima mama yake angeshangilia. Lakini ndo amekuwa mtu wa kwanza kuificha hiyo mimba.
Hata mimi najiuliza Brina. Kwa nini hawataki Dominic ajue?
Hii mimba sio tatizo.
Unamaanisha nini Brina?
Tatizo ni Nina, sio mimba yake.
Bado sijakuelewa.
Sonia, hivi Nina ni nani kwenye hii familia?
Hilo swali sijawahi kupata majibu hata mimi.
Anafanya kazi gani hapa?
Hakuna anayejua. Muda mwingine huonekana kama mgeni na muda mwingine huonekana kama mtu wa familia.
Na Mama Dominic anamkingia kifua kwenye kila jambo.
Sana.
Sonia, hii nyumba ina siri kubwa sana. Na inavyoonekana Nina ni sehemu ya siri hizo. Kama mimba inafichwa, basi jua kuna ukweli mkubwa sana unafichwa juu ya hiyo mimba pia.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunapaswa kumjua Nina ni nani. Tukishamjua, hapo ndo tutakapojua kwa nini Mama Dominic anaficha mimba yake.
Sawa, niko tayari kwa hilo.
Kuna kitu kimoja nina uhakika nacho mpaka sasa.
Kitu gani?
Siri ya nyumba hii imefichwa ndani ya jina moja.
Jina gani hilo?
Dominic.